Wana nani tabia zinazofanana.
Ni wakweli sana Mariamu wote walipo popote wanaposikiliza.
Mm.
Cha kwanza ni wakweli sana. Yaani kusema ukweli hajali.
Eh, eh,
Haijalishi we ni nani, ni mkuu wa majeshi, na atakwambia ukweli.
mhm,
Sio kwa sababu umemuoa tu wewe mkuu wa majeshi asikwambie, atakueleza ukweli.
eh, ukweli.
Lakini Mariamu wote ni wapuuzi sana. Sijui umenisikiliza?
Eh,
Na Mariamu wote wanapenda kuongea vitu kabla havijawa.
eh,
Yaani hawana siri kueleza.
Yaani kitu chake kabla hakijawa yeye anaona furaha kusema.
kukisimulia.
Lakini Mariamu wote imewakosti maisha yao kusema vitu kabla havijawa, alafu haviwi kabisa.
Mm.
Wote wote wako hivyo.
Wanaharibu. Kwa hiyo Farhia Abubakar wanakuwa na tabia ambazo zinafanana.
Wote Farihia, wote wote dunia nzima. Farihia wote wote, ama tuseme F wote
F
Eh, wako hivyo.
wote na R wote
Frenki.
Mm.
Eh.
na hawa French wote ni watu ambao wakisema vitu serious wamechukia lazima vitokee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawashauri wasio wanaongea pale ambapo wana hasira.
Mm.
Wataitwa wachawi, wataathiri maisha ya watu, kwa sababu hawa wako kwenye kundi la majina yenye nguvu.
Eh, eh, eh.
Sikilizeni huko jamani.
Yaani majina yana vigezo.
Wadau sikilizeni.
Hapa kwenye F iliwahi kumkuta jamaa wetu Halidi Msabaha, alikorofishana na F mmoja baada
Ya lazima limkute.
Kwa hiyo unamvuna.
mm, mm, eh, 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 eh,
Kujivuna ndo kujiinua, eh? Kujivuna sana. Mimi ndo mimi, sijui umesikiliza H. Na ni watu ambao of course wana upendo, wana upendo sana.
mm, eh,
Lakini ni watu fulani, yani
wakuji
Kujikweza yani.
ya sijui
eh,
Yaani wao ndo wao.
ya
Utawaambia nini?
ila wana shida pia, wana matatizo ya tumbo.
eh,
Waga matumbo yao huwa yanauma sana, lakini na vichwa. Kwa hiyo haya yote tunayasema ni kwa ajili ya kusaidiana.
eh,
Ndio.
Sasa lakini ikiwa kwenye ndoa, mimi natamani wapige watu ambao wako kwenye ndoa ili tupunguze hatari ya watu kuuana,
mm,
Migogoro, watu kuachana.
watu kuumizana.
mm,
Kwanza tunakueleza namna ulivyo wewe na mke wako, alafu tunakupa ushauri, kitu ambacho kitakusaidia.
mm. Ufanye nini?
Kumbe unajua mke wangu yuko hivi, mimi nilikuwa najua ni kiburi, kumbe si kiburi, ndivyo alivyo, utamuua.
Ndivyo alivyo tu. Eh,
Kwa hiyo tunaenda kuondoa hiyo hatari ya watu kuuana.
Ndio.
okay.
Ngoja tusikilize simu.
Tunazo dakika 14.
Na kwenye hili kwa sisi labda tuseme kitu kimoja, iwe Waislamu iwe Wakristo, tunapoenda kuoa kuna maelekezo.
Mm, mm,
Yaani kwamba kwa mfano kwa Waislamu kuna salatu istikhara, yani kumwomba Mwenyezi Mungu akubainishie na kukuelekeza mke gani ambaye anastahili.
mm. Akuelekeza. Una
Lakini hata upande wa Kristo kuna sala nafikiria kubainishiwa mke mwema, au sio?
mm,
Kwa hiyo tunayosema ni kwa sababu tunaenda katika mfumo ambao sio ule wa kiimani.
mm.
Ndio.
Sasa tunapoishi kwenye ndoa tunaishi maisha ya vita. Sasa tunajaribu kutoa haya maelekezo kupunguza hatari.
Hizo vita zipungue.
Yeah.
Kabla tujaanza kupokea simu tuseme moja S.
Eh, yes.
S.
Eh,
Sasa wakina S, hawa kina S ni watu ambao ukiwa mfano unaongea naye hapa, lakini akili yake iko mbali kabisa na anaweza yani sijui nitumie lugha gani, kwamba ni mtu ambaye unaweza ukawa unaongea naye hapa lakini mawazo yake pia yako mbali na anaweza kumanage yote
mm, mm, mm,
Anaanza mambo yake mengine yani.
mengine, na huku
mm.
Wewe unaongea na
mnaendelea na huku yani ana huku anapanga ya huko na huku anakusikiliza, yani ni watu wa hivyo.
Mnaongea, anakusikiliza. Eh,
kwa hiyo hawana utulivu.
Lakini pia ni
Kwa sababu wewe uwezekani yani hapo unaongea na
sijui
unaongea na mtu hapa.
mtu alafu unawaza mambo mengine.
lakini pia kuna watu ambao wao kula haramu sio mbaya sana, hao kina SC, yani hata kwenye kama mmepata mgao kidogo anaweza akakupiga cha juu, wako staili hiyo.
Eh, mm, mm. Eh, eh. Wapigaji.
Yani majasiri sana, lakini kwenye utafutaji ni wavumilivu.
Eh, mm.
Ni wavumilivu sana, hata kwenye maisha ni wavumilivu,
Sawa sawa.
Hata kwenye ndoa.
yani ni wavumilivu, japo ni watu wanapenda
Ni wavumilivu.
Wa kuzunguka.
kudivert.
Mm.
Kwa hiyo ni wasaliti.
Eh, ndio maana yake.
Sasa wewe ndio umesema. Haya, tuendelee. Japo sio.
Eh, eh,
Sasa inategemea pia amemuoa nani.
na hiyo combination yao sasa hapo.
Yaani kwa sababu changamoto ni kwamba hawa wanapenda sana, yani kuna vitu wanavipenda kwenye ndoa.
Eh, eh.
Sawa, nafikiri nikiongea hivyo naeleweka.
Ndio tunaelewa, tunaelewa, tunaelewa.
Sasa akija akaoa mtu ambaye hapendi baadhi ya vitu, shida inaanzia hapa.
Eh, shida inaanzia hapo.
Ndio haya ambayo tunajaribu kuwapa elimu.
Kumbe alihitaji tulisema ile A na S.
Eh, eh, alishasema.
Kwa hiyo ukadhani mimi nazungumzia Sara.
Ah, ni mwingine.
Mimi nilikuwa nawataja wengine.
Eh, Sasa tumeambiwa mpigaji tutafanyaje sasa?
Mpigaji sasa itakuwaje? Huyu S ni mpigaji, sijui itakuwaje.
Dakika 11 tuko nazo kuweza kufika saa 3, na kicheko hichi ambacho tunakicheka kitaongezeka kuanzia saa 3 eh. Unajua hii ni Disemba na tunakwenda kwenye mwaka mpya.
Ndio.
Tutakwambia kicheko tunakiongeza vipi, lakini kwa wajanja wanajua tu kicheko tunakiongeza vipi.
Ndio. Ndio.
Nabu burdia baridi.
Wanaendana.
Yaani mimi imenivuruga hiyo Aziza, maana hapa kuna Aziza na Shabani, yaani A na S.
Mhm. A na S iko
Halo?
Na tunakusikia kwa unataka kujua A na S ndio?
vizuri.
Kuna
Aziza na Shabani.
Kuna Aziza na Shabani hapa. Aziza yuko vizuri lakini Shabani sasa.
Aziza na Shabani hawa bwana. Hawa
Tusikilize.
Nishajua mimi haya mambo kila sasa nikasema kabla ya dokta.
Ngoja aseme.
Yaani kabla ya dokta mimi naweza kusema Shabani anakona.
Aziza na Shabani wana umoja sana.
Ehe.
Wana umoja sana, lakini changamoto ni hiyo kwamba mambo yao yanakuwa mazito sana.
Mm. Mm.
Sawa, wana umoja lakini pia ni watu maradhi maradhi hayawaishi.
Mm.
Kwa ni sehemu ya maisha, takiwa wavumilie, lakini pia wanatakiwa wawe karibu na Mwenyezi Mungu sana.
Mm. Aha.
Yaani hawana shida, wana umoja.
Ndio na yaani kishida sana hawana, ila Shabani mpigaji kwenye dili zozote lazima azunguke yale cha juu.
Anazunguka. Yani ni anakuzunguka, yani
Wana divert.
Anada event
sasa kuzunguka, katika kuzunguka ndo kuna mambo mengi. Mimi nilitaja hapa lakini ndo Sheikh akaniambia
Kuna mambo mengi.
Endelea.
hiyo ya kwako. Sasa ukisema kuzunguka maana yake nini?
Ni kuzunguka tu. Yaani kuzunguka kuna
Kuzunguka ni kuzunguka.
Tafsida. Tunatumia tafsida.
Tuitumie tafsida.
tafsida. Aziza upo? Aziza
Atusikilize, mwache atusikilize wale atakuwa ameondoka.
ameondoka. Sika imemvuruga.
Hapana.
Kwenye line. Hello.
Studio.
Hapa studio ni shwari, hakuna shari. Habari za Kinondoni?
Huku kwema kabisa, huku joto bwana linatusumbua sana.
Pole sana, na bila shaka leo kimvua kimeshuka kidogo eh. Leo kuna kimvua mvua kidogo kinashuka, kwa hiyo joto litapoa, usio na wasiwasi. Okay, tunakusikiliza bila shaka umetusikiliza toka asubuhi.
Itakuwa huko ndo Pugu mvua. Huku kuna mvua.
Tena Pugu ndo hamna, huku ndo kuna mvua. Mimi kutana na mvua. Hello. Kwenye line, hello.
Network naona.
Hapo kidogo haijakaa sawa. Basi tupigie simu tena, line ziko wazi na tunasubiri kusikiliza kutoka kwako, ikiwa ni tayari saa 3 kasoro dakika 7, na nimekuambia kicheko kitaanza kuanzia saa 3 kamili na tutajua tunacheka namna gani mwisho wa mwaka huu Disemba, na pia World Cup inaelekea ukingoni na vicheko ni kama tu ni Steven na Violet.
Mhm. Ndio. Anataka kujua.
Nataka kujua Steven na Violet wanaendaje?
Steven na Violet. Steve.
Au sio? Lakini kuna siku yani
Mtu wa mood yani.
Hafanyi hivyo.
hafai kabisa. Kwa hiyo asimchukulie kama ni mtu anafanya makusudi.
Yeah.
Lakini pia
Mm.
ni ndoa yenye hofu sana.
Eh.
Na haya tunayasema, ndio maana tumesema sisi tuko wazi.
Eh.
Tunapoyaongea wanandoa wenyewe wanajua.
Mm.
Ukienda YouTube account yetu, sidhani kama kuna mtu ambaye ameongea kile tulichoongea kwamba sio.
Eh.
Kila mmoja anasema mimi ndivyo nilivyo.
Ndivyo hivyo.
Yaani shindana na vitu vyote, lakini usishindane na ukweli. Utakuwa unajichosha.
Mm. Mm.
Ukweli unabaki pale pale. Na sisi tunachosema kwamba sisi hatutafsiri maana halisi ya jina.
Mm.
Tafsiri ya maana halisi anajua aliyekupa wewe.
Mm. Tunaangalia tu ile ndio maana tukasema
Ndio maana tunasema mtu anapoitwa zawadi, shida, matatizo, aliyekupa yeye ndo anajua nini maana yake.
mm.
Sawa, kwamba mama alimpa kwa sababu ya shida, yeye ndo anajua maana yake.
Mm. Mm.
Sisi tunasaidia watu kuwapa uelewa kwenye baadhi ya mambo, lakini kwa kuainisha yale ambayo yanaonekana ya wazi kwamba bwana wewe una hiki, una hiki, una hiki.
Mm.
Sasa iko hivyo.
Na sio kwamba yani watu kama hawaendani ndio waachane. Kuna ushauri hapa watapewa
Mm.
Sisi tunatoa
Mm.
ni namna gani
ushauri.
Mm.
wanatakiwa kuishi.
Sijui umenisikiliza.
Mm. Mm.
Sisi tunatoa
Na ndo maana pale mwanzo tukasema niliuliza Mariam na nani na Mashaka. Anasema kama wote ni M basi ni hivyo hivyo. Inakuja kuwa tofauti na kuonekana sasa tuseme kureact pale unapokuwa umeungana na mtu wa aina gani. Sasa hapo ndo.
Na tunataka tuwakumbushe na